Ah, fresh bwana.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Au dakika za jioni hizo.
Ah, bwana ndio hivyo tena.
Yanga Wamepoteza.
Yamepoteza. Imeisha hiyo.
Ni furaha namna gani?
Ah, asante bwana.
Ni furaha namna gani wewe kama
Ah, kwa kweli nimefurahi mimi kama shabiki wa Simba. Nashukuru kwa walichokipata.
Nataka tujue kitu gani kimekufurahisha katika mchezo wa leo.
Ni goli la tatu.
Umemwona Bakari Nondo Mwamnyeto?
Amepiga mbili, amefunga mbili.
Eh?
Amefunga goli mbili.
Amefunga goli mbili.
Eh.
Eh? Vipi?
Kwake na ya pili kaukwepa mpira jamaa kaba.
Ubingwa unauona?
Ah, tuombe Mungu.
Eh?
Tuombe Mungu.
Muombe Mungu.
Eh, tuombe.
Kitu gani kimekufurahisha sana siku ya leo?
Hii goli la tatu.
Goli la tatu.
Eh, tunategemea sana lakini mwisho wa siku goli imeingia.
Goli limeingia.
Safi kabisa.
Bwana.
Bila shaka.
Leo mnalala vizuri kabisa.
Ah, yani
Lakini umemwona Okello?
Ah, Okello ni mchezaji mzuri binafsi. Ni mchezaji mzuri, anapambana na ana goli sita kama sikosei saba sasa hivi.
Na wale ambao walikuwa wanamfananisha na Chama, kwako wewe maoni yako ni yapi bwana?
Ah, Chama na klasi ni klasi nyingine ile. Eh, Okello anaanza, tu tuone anamaliza vipi. Eh.
Neno moja kwa mashabiki wengine wa Yanga.
Ah, nawapa pole kwa kweli.
Nawapa pole.
Eh,
Na lakini usahau kwamba una kibarua kesho na wewe.
Ah, kibarua ni kigumu lakini tunapambana. Tushaona mwanga, ni lazima tupambane.
Shabiki wa timu gani?
Yanga Afrika.
Yanga.
Eh.
Baba mmepoteza.
Ah, ndo mchezo. Ndo mchezo. Leo tumeingia kwenye mfumo, wachezaji hawajakaa fresh. Unaona kabisa wachezaji walikuwa kama hawapo sawa yani, unamwangalia Dube. Umeona? Dube amefanya makosa ya ajabu kabisa, yani striker wa namna yake kama Dube anakuja kufanya vitu kama vile, yani da bora ingekuwa kosa moja, makosa karibuni matatu. Okello anampa pasi, anampa pasi, hamna anachokifanya. Sasa unategemea nini hapo tena kitokee?
Mpira ndio umeisha huko.
Na mpira ndio umeisha hapo. Leo tumepoteza basi, kila siku tunashindaga, leo tumepoteza basi, hamna namna.
Wale watu umemwona Okello kwanza?
Okello nimemuona, Okello ni mchezaji bora. Yupo vizuri.
Na wale ambao walikuwa wanasema walikuwa wanamfananisha na Clatous Chota Chama, unaweza kusemaje wewe kama shabiki wa Yanga?
Ah, Okello, Chama na Okello wanacheza vizuri, lakini kwa sasa hivi kwamba Chama kashafanya mambo mengi makubwa, kafanya vitu vikubwa vingi. Kwa hiyo Okello hata umri haulingani. Kwa hiyo Okello tumpe muda kwanza, lakini anavyoelekea anaweza kuwa kama Chama au akamzidi Chama.
Lakini umemwona kapteni wenu Mwamnyeto leo?
Kapteni Mwamnyeto nimemuona. Ah, Mwamnyeto naye sometime maji yanajaa, maji yanakupa, yanapotea. Leo Mwamnyeto ndo yani leo Mwamnyeto Dube walikuwa hawana mchezo mzuri. Of course wao ndo kama wametupoteza katika game ya leo.
Wewe leo nani alaumiwe?
Leo ukisema kulaumia katika timu hamna mtu wa kumlaumu. Kila kitu kinatokea kwenye mpira, ndo kama hivyo kilivyotokea basi, lakini huwezi ukasema timu nzima imecheza inapata matokeo timu nzima na inafeli timu nzima.
Lakini neno moja la kuambia mashabiki wengine wa Yanga.
Bado tukomae na timu yetu, huku ndo mwisho wa msimu. Mwisho wa msimu kuna kwa kugumu sana. Lazima tupambane na timu yetu, tukomae na timu yetu, tuisapoti kwa hali na mali. Leo tumepoteza, sio mwisho wa safari, bado tuna pointi 2. Basi tuendelee kukaza mpaka tuhakikishe tunachukua ubingwa.
Usisahau una Azam, una TRA.
Azam wa kawaida, Azam yanitishi. Azam anitishi wala TRA anitishi.
Lakini
hata game ya leo sio kama tuliwaza kama tunapoteza, ni makosa tu ya mchezo yametokea basi. Lakini unajua mchezo kama Azam hata timu yenyewe inajijua kabisa inaenda kukutana na mpinzani mgumu. Kwa hiyo kujiandaa dhidi ya Azam tofauti na kujiandaa dhidi ya Dodoma. Wakati mechi inaenda kucheza na Azam labda wiki moja kabla, wachezaji wenyewe wanaelewa mechi gani tunaiface, tofauti na Dodoma. Umeona kama hivyo wamepata goli mapema wakajisahau, wakawa wanacheza mpira wa kawaida. Angalia Max amekosa goli la wazi, Dube akakosa magoli mangapi pale? Ina maana yote yale kwa Azam ukikosa ndo umefeli tena pale. Kwa hiyo wachezaji pia kimental mentality itakuwa bora sana kwa Azam kuliko kwa Dodoma.
Kwa mfumo huu ubingwa utachukua kweli?
Ubingwa bado upo. Ubingwa? Ubingwa bado upo.
Basi mimi nikushukuru sana.
Alhamdulillah.